Muhuri gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba KAJALA ameweza kutoa ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine tunautafsiri kwa nyanja tofauti tofauti. Ameweza kuweka ujumbe asubuhi ya leo na kuandika kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo furaha yako inawapa watu shida na shida zako zinawapa watu furaha. Sasa hapa ninataka kujaribu kuongelea katika engo tofauti tofauti na ni kitu gani ambacho namaanisha KAJALA, kwa sababu anasema kwamba anaishi kwenye dunia ambayo yani manake furaha yako inawapa watu shida. Manake furaha alionayo pengine kwenda Dubai, kuonyesha picha kwamba au video ikimwonyesha akiwa anakula bata, anapata maisha mazuri, maanake ni kwamba anaenda sehemu tofauti tofauti duniani kwa pesa zake. Hatujajua kama ni pesa zake, lakini inavyoonekana ni pesa zake. Lakini pia anasema kwamba shida zako zinawapa watu furaha. Maanake ni kwamba shida ambazo anazipata KAJALA, pengine shida yoyote, mfano kuachana na HARMONIZE, watu wengine wanafurahi kweli kweli kwa sababu wanapenda kuona watu wanapigana chini, yani wanaachana, na hii yote ni furaha kwa sababu wengine hawapendezwi na jinsi ambavyo furaha ya wawili kuweza kuwepo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii inamaanisha kabisa kwamba ndo dunia ambayo ilipo sasa hivi. Maana yake ni kwamba kipindi alivyokuwa na HARMONIZE ilikuwa ni kitu ambacho watu wengi inaonekana katika experience yake, wengi wamependa the way alivyoachana na HARMONIZE. Wamependa sana, yani wamefurahi sana, na wengi wamesema kwamba KAJALA alikuwa hapati furaha kwa HARMONIZE. Lakini pia hata ukiangalia Juma Lokole alikuwa anaingia mtaani anasema kwamba wameachana, yani amechukua hadi kipaza sauti, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Juma Lokole ndio mtu wa kwanza kuonyesha furaha baada ya watu hao kubwagana. Lakini ukiachilia mbali na Juma Lokole, tunaona kwa HARMONIZE. Kwa HARMONIZE tunaona kwa upande wake inaonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe pengine jambo hili lake pamoja na KAJALA pengine kuachana na kila mtu kushika njia yake ni kitu ambacho kimeweza kumfanya au sio bwana pengine kutompa furaha, kwa sababu kuna namna moja ama nyingine imeweza kumpa shida sana, yani imeweza kumpa shida sana kwa sababu yeye mwenyewe hakutegemea kuona kwamba KAJALA siku moja angeweza kumweka pembeni au pengine kuachana na KAJALA. Kwa hiyo imeweza kumpa shida sana kwa sababu the way ambavyo waliachana sasa hivi kila HARMONIZE akionekana na mwanamke tu basi inaonekana kabisa kwamba mwanamke huyo ni wake, lakini yeye alishakanusha. Ameshakanusha na kusema kwamba hawezi kutoka na mwanamke yoyote. Yani sasa hivi ameamua kufocus katika kazi zake za muziki, kwa sababu kila mtu akimwona yuko na mwanamke basi amekuwa akispot ile issue na then kuipost katika mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kimeweza kumpa shida sana. Maana yake ni kwamba KAJALA ni kama anajaribu kuelezea dunia sasa hivi jinsi mambo anayopitia, yani maisha anayopitia yeye na pamoja na HARMONIZE. Maana yake ni kwamba ni maisha ambayo ni magumu kweli kweli, japo wana furaha, wana pesa, lakini ni kwamba hawana furaha kama watu wengine kwa sababu hawana uhuru. Maanake KAJALA ndiye amekuwa chanzo sasa cha HARMONIZE kuweza kupata matatizo, kwa sababu kwa mwanamke sio shida, kutongoza ni kitu cha kawaida, lakini kwa upande wa HARMONIZE yani hatakiwi kugusa mwanamke yoyote, yani hatakiwi hata kusimama naye. Kila mtu amekuwa akizungumza kwamba HARMONIZE. Kwa maanake hii inaashiria kabisa kwamba KAJALA ameweza kumpa shida kubwa sana HARMONIZE, na pia HARMONIZE ameonekana kabisa kwamba hili jambo limemkera na kwa kweli ameona kabisa kwamba yeye ni wakati wa sasa hivi wa kuweza kufanya mambo yake, lakini ameweza kuwapiga stop wale watu ambao wamekuwa wakimfuatilia sana, lakini pia watu ambao wasiopenda mema au mazuri kutoka kwake, kwa sababu walikuwa na fedha kesi wakasema haya, wakalikuwa na mke wa Manara wakasema haya. Kwa sasa hivi ni kwamba hata KAJALA ameshagundua hilo kwamba kitu ambacho kinamtesa sasa hivi HARMONIZE.
Kila akisimama na mwanamke basi anakuwa ni wa kwake. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na comment.